Wanapata tegemele abanie, tegemele kubabanie. Ayo nasema si mwingine Medi huyo, nasema si mwingine ucheza kumimba dimba kucheza na Simba.
Asante. Lakini alikuwa ananiambia jana amechoka, amefika hapa mkaanza tena kuruka usiku, kuruka majoka, mekesha. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana. Wana Mafinga mmetisha. Mafinga mmetisha. Mwenyekiti, hongera sana kwa uzinduzi huu ambao kwa kweli umetikisa katika tuite umetikisa nchi, sio yani umetikisa nchi. Kwa hiyo hongereni sana. Ndugu zangu wana Simba, hii ni ishara nzuri kwamba kuelekea msimu mpya mwaka huu mambo yanaelekea kuwa mazuri. Usajili si mmeona jamani? Lakini mimi nafikiri hamjaona ila mmesikia. Siku ya kuona ni tarehe 10. Wote tuliopo hapa tuhakikishe tunafika uwanja wa Mkapa. Kuna vitu mtaenda kuona havijawahi kutokea katika Simba. Mwaka huu vitatokea.
Hili ndio chama langu Simba, hili ndio chama langu Simba, hili ndio chama langu Simba. Baba lipo nipo, baba mabegani lipo nipo mie. Mama lipo nipo, baba mabegani lipo nipo. Hili ndio chama langu Simba, hili ndio chama langu Simba. Baba lipo nipo, baba mabegani lipo nipo. Mchezo kumimba mimba kucheza na Simba.
Asante. Sasa wanasimba, niwaombe kitu kimoja kikubwa, ni kwamba lazima tuungane, tushikamane, tuwe wamoja kuelekea msimu mpya ili tuweze kuendeleza mapambano yetu. Msimu uliopita tumefanya vilivyoweza kufanyika, lakini safari hii tunaenda kukamilisha jambo letu. Ile project ambayo Mwalimu Fadlu alikuwa anaitengeneza, sasa msimu huu ndo anaenda kuikamilisha. Kimsingi tujitokeze kwa wingi kuisapoti timu yetu popote pale inapocheza. Tuwaunge mkono viongozi wenu, hususan mwekezaji wetu Bwana Mo anafanya makubwa sana, mnayaona wana Simba. Ehe, ili tuweze kufurahi. Lakini kikubwa pia sisi viongozi ni mfano, tuna umoja, tuna mshikamano kuhakikisha Simba inakwenda mbele. Hatusikilizi maneno ya nani wala ya nani, sisi tuna focus kuona Simba inasonga mbele. Hayo ndio mambo ya msingi. Na niwahakikishie kwamba mwaka huu Ubaya Ubwela part 2 ndio mtaitambua vizuri.
Ye jamani ubaya, wa jamani ubaya, wa jamani ubaya mama, Ah, jamani ubaya, ah, wanangu ubaya mama, ah, jamani ubaya, mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Sasa Kwa hiyo wana Simba tushikamane katika jambo letu, tuiunge mkono timu yetu. Yule ambaye anatuletea habari zingine za kutupotosha tumkimbie, tuhakikishe kwamba tunaisupport timu yetu ili tuweze kufanikiwa. Kesho tunazindua jezi. Tuunge mkono, kila mwana Simba hakikisha anapata jezi yake ili kuleta mafanikio katika klabu yetu. Unaponunua jezi unaunga mkono juhudi za wawekezaji wetu katika kuhakikisha wanaifanya Simba inasonga mbele siku zote. Kwa hiyo tuhakikishe tunashiriki ipasavyo kwenye zoezi la uzinduzi wa jezi kesho, kwa maana ya kwamba kesho kutwa basi wote tushiriki kwenye maduka sehemu mbalimbali ambazo zinapatikana jezi tuweze kununua kuweza kupata nakala yako. Lakini nilikuwa namsikia MC hapa aina ya jezi alikuwa anafafanua. Kwa hiyo kama kuna uwezo hakikisha unapata aina zote tatu, itakuwa jambo jema sana. Kwa hiyo nisipoteze muda, nimalize kwa kushukuru kupata fursa hii kuwa na nyinyi. Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu uwanja huu umenikumbusha mbali. Mimi nimepiga soka hapa wakati niko jeshini hapa. Tulikuwa na timu yetu chini ya mkuu wa kikosi Kanali Masawe, kama nitakuwa sijasahau jina lake. Tulikuwa na timu imara ambayo tulikuwa tunacheza na timu ya Mbao. Mlikuwa na timu inaitwa Mbao hapa. Tulikuwa tunacheza hapa, ilikuwa hatari wakati huo. Tukimaliza mechi usiku kule kikosini, au kulikuwa na ukumbi mmoja hapa sijui vile tunaruka majoka na bendi yetu ya Kimulimuli. Kwa hiyo nimekumbuka mbali. Lakini halikadhalika pia nimekumbuka juzi tu hapa kuna mwanamichezo ambaye sasa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa, Bwana Daudi Yasin. Alikuwa anaandaa mashindano ya vijana ya Muungano. Mara ya mwisho timu yangu ya Mbaspo ndio tulichukua ubingwa hapa. Kwa hiyo hapa mimi ni nyumbani na nakumbuka mengi. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kupata fursa hii kuwa hapa. Nashukuru sana mwenyekiti.